Haji Manara amesema mara baada ya Simba kutoa suluhu ya bao 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas, wakati mashabiki wa Simba wakiwaka dhidi ya viongozi, lakini pia baadhi ya mashabiki wakisema kwamba wanajipanga kumpiga afisa habari wao Ahmed Ally iwapo atatokea katika maeneo ya Mbagala. Shabiki huyo ambaye amenukuliwa wakati akihojiwa na waandishi wa habari akasema Ahmed Ally anawadanganya kwamba timu yao inacheza vizuri, wakifika uwanjani timu haifanyi kama ambavyo anakuwa akisema na kuhamasisha waweze kufika uwanjani. Hivyo wamejipanga iwapo atatokea katika mitaa ya Mbagala ataweza kupigwa mawe. Haji Manara amesema kosa lake ni nini huyu msemaji wenu? Anajitahidi mno na anaifanya kazi yake vyema, ni vile tu hajaingia kuaminiwa na hajawahi kuaminiwa na wanachama na mashabiki kwa sababu hana ile seriousness pale mnapohemewa. Uchalo umepitiliza, hamaanishi akiongea, lakini bado anajitahidi sana na akifanikiwa kutoa hope kwa mashabiki basi atakuwa bora mno. Hustahili kupigwa hata kwa bahati mbaya na watu wa Mbagala. Msisubutu kuingiza mpira kwenye ngumi, wenzenu walivumilia nao huwezi kusikia kauli kama hizi kwa wasemaji wao. Lakini pia nilipokuwa nikitamba hata ije Barcelona kwa Mkapa hatoki mtu, nilikuwa na timu ya maana. Spirit ya timu ilikuwa kubwa na mashabiki walikuwa wana moto mno. Sasa hivi msemaji wao anapoendelea kutumia neno kwa Mkapa hatoki mtu, anawakosea mashabiki wao, anamkosea hadi Mungu. Hawana hicho kikosi cha kutamba hivyo, timu yao ipo unga mno, wamechoka na hawana morali. Wanaazi wao ilibidi baadaye waingizwe bure, lakini haikusaidia kitu. Hii sio Coral FC tuliosema hatoki mtu kwa Mkapa. Hii ni timu ya kuombeleza misiba kila siku. Imagine wamecheza mechi 5 za ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu hawajashinda hata mechi moja, iwe ugenini au nyumbani. Yule kispika anapata wapi nguvu ya kuendelea kutumia slogan yangu ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu? Kwa nini asitumie hii sisi ni cha wote njooni kwa Mkapa mtule nyama? Kwa nini asitumie hii sisi ni cha wote njooni kwetu kwa Mkapa mtule nyama? Anasema Haji Manara mara baada ya mashabiki wa Simba kuwasha moto kwa afisa habari wao Ahmed Ally ambaye amekuwa akitumia slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu, na msimu huu wamecheza michezo mitano hakuna ushindi hata mmoja ugenini na nyumbani. Simba Sports Club imejikuta kwenye wakati mgumu sana, mgumu mno dhidi ya mashabiki zake ambao tayari wameikatia tamaa timu yao. Tumeshuhudia mashabiki waliojitokeza siku ya jana katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium kwa idadi ndogo mno. Haijawahi kutokea mchezo wa kimataifa wa Simba mashabiki wakajitokeza kwa idadi ndogo ile, na sasa wamesema mechi ijayo hawatasubutu kukanyaga uwanjani kwa ajili ya kutazama mechi ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kumbuka hii ni mechi ya kimataifa, kumbuka hii ni mechi ambayo inahitaji mashabiki ili waweze kurudisha ile spirit ya upambanaji, waweze kurudi kwenye running track ya ushindi, waweze kurudisha imani ya mashabiki na viongozi kwenye timu yao kuendelea kuipambania katika michuano hii ya kimataifa. Jwaneng Galaxy ambao wamemfunga Wydad Athletic Club katika ardhi yao ya nyumbani, sasa wanarejea Tanzania kwenye Simba ambayo michezo mitatu mfululizo iliyopita wamepoteza mchezo mmoja, wamesuluhu michezo miwili, mmoja wa kimataifa, miwili ya ligi kuu ya Tanzania bara. Je, we kama mdau wa soka la Tanzania una nini la kumwambia afisa habari wa Simba Ahmed Ally kwa wakati huu mgumu anaopitia kuhamasisha watu alafu timu inafanya vibaya? Ni kama Ahmed Ally anawaaminisha mashabiki zake, lakini inapofika dakika 90 wachezaji wanaamua kumsaliti Ahmed Ally na kumgeuka, kwa maana mashabiki wanakuja kupata matokeo mazuri, lakini wanakutana na matokeo mabaya. Hivyo ni kama anachonganisha wachezaji na mashabiki zake. Kwa hiyo wameamua kukaa pembeni kuwaachia Simba yao. Na jana Simba baada ya mchezo walikaa zaidi ya masaa 2 na dakika 50 katika dimba la Mkapa wakijadili kunako nini, ni sababu zipi zinafanya Simba endelee kufanya vibaya katika michuano hii ya kimataifa, lakini pia ndani ya ligi kwa mechi mbili zilizopita. Wewe kama mdau wa soka Tanzania, weka maoni yako, afisa habari wa Simba anastahili kupigwa